Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu vya ajabu kidogo ambavyo Wema Sepetu amevielezea siku ya baby shower yake. Unaelewa kwamba sasa hivi hapa bwana mavideo ndio yanaanza kutoka. Sasa kuna hii video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa anaelezea situation jinsi ilivyokuwa katika baby shower yake kuhusiana na yeye aligundua kipindi ana ujauzito kwamba ana ujauzito baada ya miezi mingi sana kupita. Kwa kawaida tunafahamu kwamba mimba ikiwa na miezi mitatu tayari mtu anakuwa ameshajua, kwa sababu anakuwa na miss baadhi ya vitu kama period na vitu vingine kama hivyo, attitude, moods zinakuwa swinging na vitu vingine vingi. Lakini at the end of the day, kwa upande wa Wema Sepetu kwake imekuwa tofauti, na ni jambo ambalo watu wengi sana wameanza kulijadili huko mitandaoni. Kwa mujibu wa Wema Sepetu, anadai kwamba alikuwa kila siku akitamani kupima anasahau, akitaka kupima anasahau, akawa anaendelea ku move on na alikuwa anapata period damu kidogo sana. Lakini at the end of the day, siku moja alienda dukani kwa Shamsa, alivyokutana naye bwana yule Shamsa alivyomwangalia tu akaja akamgusa tumbo akamwambia Wema utakuwa ni mjamzito. Wema akasema kwamba I'm not sure na nini na vitu vingine kama hivyo, ikabidi Shamsa amkomalie kwamba wewe ni mjamzito. Baada ya hapo ndiyo Wema akaamua sasa kuchukua majukumu ya kwenda hospitalini kwa ajili ya kupima. Sasa kitu ambacho alichoenda kuambiwa hospitalini ni kitu ambacho kilimshangaza, maana bwana, kwa sababu alivyopima mara ya kwanza nyumbani alikuta of course ni mjamzito, lakini alikuwa anatamani kujua kwamba huo ujauzito una muda gani. Kwa hiyo ikabidi aende hospitalini kwa ajili ya kwenda kupima ili awe na uhakika zaidi. Sasa pale kufika hospitalini bwana, kwa mujibu wa madaktari wakamwambia kwamba ujauzito wake una zaidi ya wiki 20 na siku 5. Sasa wiki 20 na siku 5 kwa haraka haraka bwana, wiki 20 ni miezi 5. Kwa hiyo Wema amekuja kugundua kwamba ana ujauzito ukiwa tayari una miezi 5.
After kwenda hospitali naambiwa kwamba mtoto wangu yuko 20 weeks na 5 days.
Miezi mitano hiyo.
Sikuwa Of course.
Sasa hii issue bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni, page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba bwana Tanzania sweetheart Wema Sepetu amepata mtoto wa kiume ikiwa ni muda mfupi tu tangu alipofanyiwa baby shower. Unaambiwa kwamba bwana haya ni maneno aliyoyatoa wakati yupo kwenye baby shower hiyo, akisimulia jinsi alivyogundua kwamba ni mjamzito wa miezi 5 baada ya kushika ujauzito. Umeona bwana. Kwa hiyo Wema bwana ameweka bayana kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa very surprised baada ya kuona kwamba alikuwa ni mjamzito wa miezi 5 bila yeye mwenyewe kuchukulia hilo swala serious kwamba tayari ni mjamzito. Hapa wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu wanasema kwamba bwana Aunty Ezekiel na Shamsa ni watu wa maana sana kwa Wema. Kuna mtu anasema bwana huu ni ushuhuda wa taifa, be blessed. Kuna mwingine amesema kwamba bwana so emotional. Kuna mtu anasema bwana Wema, katika maisha yako usiwapoteze hawa watu, Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa pamoja na Jackie Wolper. Umeona bwana, hayo ni maoni. Ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema bwana amepitia situation nyingi sana kipindi anahangaika kupata ujauzito. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Kimewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida. Tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000, na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.